So kuna mtu anasema, "Hey ChitChat.
Hey.
Hello.
Hope you're all good.
Yeah.
Aki, I have a problem with my to be future husband." So that's the fiance. And alinipeleka kwa mother-in-law tujuane, but hakupendezwa na mimi. So the man amechange attitude yake. What should I do? Juu naumia tu sana. I'm Dora from Bangu. So anasema yeye ako na shida na fiance wake. Huyo ni msee mwenye alikuwa anafaa kumuoa because alipelekwa kwa mother-in-law and then now mother-in-law hakumlike. So after mother-in-law kutomlike, member aka change mind akasema, "Unajua nini?
That's very serious. Hiyo ni
Sasa
Aliosha vyombo.
very serious hiyo.
ajui afanye nini."
Akuosha mabati.
Huyo ni nani? Huyo ni mama's boy to start with. Na huyo ni wale mama's boys wenye nani?
No, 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 no.
Yeah, kwa
Wenye Nash huongelea.
Anji, usipite hiyo njia.
sababu wanakuwa controlled.
No, for real.
Usipite hiyo njia.
Let me tell you something, member. The moment I've seen member, the moment I've spot member, the moment I've decided it's member, it's member to the end.
Ah, no.
Wacha nikwambie, no, just hakuna kama ulikuwa mbaya ningeona from the word go. Hakuna venye nakupeleka kwa mamangu, ati juu umekohoa ama apendi hizo ndevu zako, nakuja na change attitude yako. Mbona attitude yako change the first time? Member.
Yeah, I agree with you, Angie.
Wacha, sweetheart, wacha nianze kwa kuuliza hivi.
Thank you, babe.
The first thing, kwa nini tunapeleka mtu kwa mzazi?
Si introduction, wewe ni mbaya na wewe.
Yeah, mtakuwa na date.
Okay, nauliza swali. Okay, it is a positive question by the way. Kwa nini sisi ni wachumba, si ndio?
And let me answer you with
Tumefika mahali nataka sasa upate wazazi wangu wachumba.
Ati wa what now?
Wachumbari.
Wachumbaji, wachumbiana,
Oh.
Kachumbari, okay.
Sasa nyinyi.
wakachumbiana nyinyi.
Kachumbari.
So, tuko place nataka kukupeleka kwa wazazi.
Kachumbari ya pilipili.
Okay.
Kwa nini nakupeleka?
Formalities. Asinione kwa barabara nipite aseme huyu ni nani? Asinipate kwako kidogo aniulize huyu ni nani? Ajue kweli kijana wake ako na kamdengezi
Aha. Aha.
Not for assessment.
kwa nyumba.
Sawa,
Si assessment. Thank you for that word.
Si attachment.
Si attachment.
wacha niseme hivi. Kama kuna kitu serious sana na kama kuna topic mimi inaniogofia sana ni hii topic.
Inakuogofia.
Si ndio nasema hii inaniogofia sana.
Kofia.
No, mwacheni azungumze Kiswahili.
Nakusamehe.
Haya, zungumza.
Twende babe.
Wachana na Kiswahili.
Member usijali, ni big-headed.
Bazenga.
Aki walai. Oh.
Wasika kushow.
Si cha kila mondo.
Sawa, sawa, sawa.
Twende babe, yes. Yes.
Mtasikia hivyo. Oh, anyway. Wazae, wazae, wazae tafadhali.
Okay.
Let your children be. Guy, more than what's wrong?
Thank you. Thank you.
Unajua kama huu mtu ni mwizi, wewe huwezi jua, mtu mwenye atajua ama ni mwizi ni huyo mwenye wameoana na yeye.
Yes, yes.
Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Wameba, ni inyuĩ ndĩrari na inyuĩ tafadhali.
Yeah.
Aki, you know this thing, kama kuna kitu inaniumaga, this thing walai ni serious. Unajua hakuna venye mimi Anji nakupelekea mokoro, alafu mokoro anajifanya vile anakujua
Thank
Have you
kuniliko.
you. I know.
Unajua?
experienced that?
Unajua?
Wana experience.
Hata wachana experience, wachana experience.
Ni experience. Ati ako na spiritual eyes.
Sasa wazae, niwaongeleshe tena.
Wallahi, what a
Mtu huyu ukiletewa hapo mtu kama hayuko sawa, we uliolewa ama we ulioa, wachana kijana yako afanye mistake yenye ulifanya.
Thank you. Yeah. True.
Generation iendelee.
He is too young ama she is too young, atajicorrect tafadhali. Na nyinyi vijana, vijana ni msichana na mvulana, Kiswahili na Kimenya.
Aha.
Naona unakimenya.
Aya. The moment umepeleka mtu kwa mzae, umeambiwa na Alex, Alex umeambia ni juu ya nini?
Haya. Si assessment, si
No, see assessment.
Thank you.
assessment.
Mhm.
Umesema ni formality.
Yes, for formality.
Si ati umeenda pale unaanza kuambiwa yeye huyu mtu ni mnono, sijui familia utakai watu wanono. Shame on you. Wewe ulichagua huyo mtu. The moment umempeleka nyumbani, wazae waseme wamtaki. Usiambue stories za laana na baraka, hiyo ni ujinga tuliacha. Sorry to so, hata kama mimi ni Mkikuyu, sorry to say so.
Be there for real. Guys. Hey, how joy?
Hiyo ni mtu anaweza kulaani tu for nothing tu.
True, true.
Yaani usikie tu ati Anji, wewe tutakai watu weupe.
Ni dark skin.
Sasa for what? Na amekwambia stai kanyaga, kwa hiyo stai kanyaga, msii kuja huku.
Seriously? I know.
Sasa unalaaniwa tu bure tu tafadhali.
True.
So wazazi Kenya wamekuambia wacha, we tengeneza marriage yako. Utafika place akwambia, oi Aji, mimi ndo nilikuwa nimekosea. Nimeona kumbe bibi yako alikuwa sawa.
True.
Guys, we're almost running out of time, but I like the way you've broken it down.
Remember, I
It's like you've read our minds, but I just like everyone to give out their point. For me, I just have a sentence to say because this is a very sensitive matter and it can be used against me because I was in such a situation. But let me tell you, some parents are petty and toxic, period.
Sure.
Yes, they're malicious.
Tell us.
Hiyo ni ukweli by the way.
Hapa hivi ni kama unaongea from personal experience. But let me start by saying that the reason why you take your fiancé to your parents is not for assessment.
Yeah.
Manze, ndio mtoke kwa sijui boyfriend, actually inaanzanga kwa crush, then you start dating your boyfriend, girlfriend, then now you go to like now that proposal stage where
Dating.
Yeah.
Yeah.
you say that I want you to be my fiancé, we need to start eyeing something big.
Hizi time zote, you know this person, the flaws, like the strengths and stuff like that. So going to your parents, they wanakwambia, like maybe say one simple statement that I don't like that lady because maybe she's from a different tribe.
Imagine.
Then you know you coming back to maybe say to the city and they're like, no, now I need to change, take someone else who is not, who is
Pettiness.
From that, yeah.
different from you.
Yeah.
So parents, let your children fail. Let them sleep with the wrong people. They learn
Thank you.
Sleep gani?
from the mistake. No.
Ni sawa hivyo.
Kuteleza.
No, no,
Oh,
Hata hiyo ingine.
let me tell you one thing.
Hata hiyo ingine.
Let me tell you one thing. There are mistakes that we make unknowingly, right?
Yeah.
But if we don't make these mistakes, we can never learn from them.
Yeah, you'll never learn.
Yeah.
True.
Alafu
So let them do that. Let them learn.
umeguza mahali sensitive sana. Tribe.
Sehemu.
Unajua, yeah, sehemu sensitivity. Wanasema tribe, unapata that apparent mimi nimepelekwa kwa dem, anasema oh, tupendi Wakisii, ati nasikia mnajigeuzanga paka.
Baraba.
Ushaniona ukiniambia nito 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 nakuja. Mimi ushaona nikipita mabasi yako ama venye nimekuja set, nimepitia fence, nimepitia fence. Mtu ananiambia ati oh, mnajigeuza paka. What? Mimi I did not choose kukuwa Mkisii.
Good.
Yes.
Sikukaa na Angel Gabriel nikamwambia nataka unitume kwa Mongina. Nilizaliwa nikajipata niko kwa Mongina. So you don't judge someone ati juu ni Mkisii. No one chooses penye alizaliwa.
That's true.
Let your child marry whoever he wants.
Thank you.
Ati kuna kitu inanikataza.
Aziza, tell us then Angie can finish.
Nasikia kuna kitu. Hiyo kitu ni nini?
Ati Ogero, ati Ogero.
Kitu gani?
What? I'm unable to breathe. I'm unable to control my tears out of
No, nimefeel.
Pole.
laughter. Guy, mnadhani.
But yeah, Ogero nimefeel.
Walai, mtanipenda tu hivi hapo hivyo nyumbani. Nitafuta machozi after show. Anyway, let me tell you something. When it comes to the kind of people that you marry, of course, for me, I'm sorry that I'm a bit traditional in that perspective, but I'm a Disney baby. Nataka happily ever after.
Mm.
Nataka my parents to agree. Nataka kutolewa kwetu nyumbani.
Mm.
But I know that deep down that might not happen.
Yeah.
But I trust the fact that the values they put in me to pick the right people are going to make me pick the right people.
Mm.
So you instilled those values. Just trust me enough to know that I know how to distinguish between right and wrong.
Thank you.
I know that this is a good person because of this, this, and this. I'm picking this person to be my companion because I know they are going to be a good husband and a good dad. I just don't pick for the sake.
Right.
So for you to come and say ati, oh, mi simpendi kwa sababu huu sijui anakulaje, sijui akoje.
Mm.
Unajua Waswahili vile huwa wanakudakua mpaka unakoma.
Walai.
Like huyu sijui, oh, sijui unamwona miguu yake vile imeenda hivi, watoto wataka sijui aje.
Mm. Pettiness.
Ni wangu, like let them be mine,
Pettiness. Yeah.
Sure.
because at the end of the day mimi nimempenda hivyo hivyo vile yako tu. As long as ana roho nzuri na ana bidii, that's all I want.
Kasonge, weka gia.
Remember you said a very important point. Kuna hiyo ni wazazi wamezoea sana kuthreat watoto wao. Ati if you don't, mostly kwanza sisi Wasapere.
Pe.
If you don't sijui do what I want, atakuachia Kerumi. Let me tell you something, Kerumi
Wacha kwa meza
Hizo ni Masai
is curse.
niipate hapo. Iwache niipate hapo
Yeah.
language ya.
kwa meza. Kwenda wewe.
Let me tell you something. Curse unatoka kwa mdomo yako, but it's God who put that stamp. You know, hakuna venye saizi mamako mzae atakuja akwambia maybe piga mamako. Ati ukikataa kumuobey atakucurse. Sijui uko na get.
Sasa aje.
Yeah.
Kwa hivyo curse zikujagi tu ati mama atakuwa anakunini, anakuthreat, hautakohoa, hautaoa huyu, nimekucurse. It is God who decides. It's God who says yes or no. Mungu anaangalia it's genuine. Number two, mom, your taste was a pastor. My taste cannot be a pastor. So ni kweli mimi nataka mrasta, mimi nataka baba wa Subaru, mimi nataka mtu wa kwenda dunda.
Tusisumbuane.
So there is no way that I'm going to like what you liked, mom.
Thank you.
You have to respect that. Parents, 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 this is to you. And pia kwa nini nyinyi vijana wenye mnakontroliwa kichwa na wazazi wenyu, just know that umse mwenye mama yako anakusaidia kuchagua, ni unaenda kuishi naye for the rest of your life.
Walai.
This is a permanent thing, you lock yourself there. Mama yako hatakuwa hapo, because you see what happens, mama yako atakuchagulia mokorino member ndio osho mokorino.
Hiyo si KCPE ati utarudia.
Ufike kwa nyumba wewe ndio unapenda kalongolongo, mama yako ajui likes zako ni kalongolongo, unaenda kuteseka huko. Many people who are even cheating is because they allowed their parents who can to come.
Angie, tufungie show.
Okay,
Anataka mara moja kama mshahara kwa mwezi.
Maliza utufungie.
anataka mara moja kama mshahara uko na ujinga.
Anaanza kuniambia tuombe.
So guys, but ati back, unajua nilikuwa nataka kusema back at home pale nyumbani, please tell us. Tuambie, what do you think and what would you advise this? What's her name again?
Yes, ha.
Ha, please tell us, what can you tell her? Because as you can see, as much as you're going to take it lightly and laugh about it, she's really going through a lot. That was a lot. And for you, madam, I will tell you to leave that guy. That's a red sign Mungu ameanza kukuonyesha. Huyu mtu angeenda kusumbua huko. Kesho ataambiwa umebeba mimba na tumbo, ungebeba na mgongo. Mwache yule, mwache.
Amebeba memba.